Walimpata Moses Phiri akawa ni goal getter mzuri. Kuna wakati walimpata Jean Otoba Leke, alikuwa goal getter mzuri, lakini inawezekana ndani ya misimu 4 iliyopita hii ikawa ni best signing kwenye eneo la striking.
Of course.
Na waheshimu sana Mukwala na Ateba bila kuwakosea heshima. Soa ni top striker sana kwa Simba hii ya sasa.
GODLISTEN, nataka nichagize, umemtaja Ateba pamoja na Dese Mukwala. Kuna taarifa zinaeleza kuhusiana na Ateba kwamba huenda akapewa mkono wa kwaheri.
Yes. Kabisa.
Unaiona hiyo nafasi kuingia kwa Jonathan Sowah, kuondoka kwa Leonel Ateba Msimbazi?
Ya, inawezekana. Na jana asubuhi nilikuwa nazungumza na kiongozi mmoja ambaye ni mwandamizi pale Simba, akanielezea baadhi ya wachezaji ambao wako 50-50.
Of course.
Inawezekana wakapewa mkono wa kubaki ama mkono wa kwaheri.
Of course.
Akizungumza players kama of course kama kina Balua tayari, aliwazungumza kina Mutale mwenyewe 50 kwa 50, aliwazungumza unazungumzia kundi la kina Awesu Awesu, lakini hata Ateba ni miongoni mwa majina ambayo kinywa chake kiliyataja moja kwa moja kwamba inawezekana naye akabaki kwenye 50 kwa 50, whether ni kubaki ama kuondoka.
Of course.
Lakini kuingia kwake, kwa swali lako, kama Ateba atapewa mkono wa kwaheri, inawezekana amefunga mabao double digit, tarakimu mbili, mabao 13, sawa, lakini inawezekana zile moment ambayo Simba walimuhitaji zaidi labda hakuproduce.
Of course.
Na bahati mbaya kwenye hizi timu sio tu umefunga mabao 20 30, je, zile moment ngumu uliibuka kuibeba timu na kufanya ma wonders ndani ya kikosi? Ya, inawezekana kama Soa tayari ameshaingia kwenye kikosi na utatakiwa upunguze kundi la watu ambao unaamini kuna maeneo mengine nitaenda kuyaongezea.
Of course.
Kumbuka wachezaji wa kigeni ni maximum 12, haupasi kuzidi hapo. Ikitokea kuna maeneo mengine yanahitaji huduma ya players bora, kuna ma full back. Leo hii huna Shabalala, leo hii huna Valentin Nouma, sio?
Sahihi.
Leo hii Kapombe yuko na Duchu tu. Vipi mwalimu akikwambia nataka pia full back mkomavu wa kigeni, utatakiwa uangalie kwenye podium pale juu na strikers watatu, Mukwala, Ateba pamoja na Soa. Napunguza mmoja ili ni jenge labda eneo la winga, eneo la kiungo ama eneo la fullbacks, eneo la center backs na kadhalika. Kwa hiyo inawezekana, mimi sitashangaa.
Kwa namna ambavyo tunategemea Simba ikawa na wastani mzuri sana wa idadi ya magoli msimu ambao unaanza. Una Dese Mukwala lakini pia una Jonathan Sowah. Huenda tukazungumzia Simba ina safu nzuri sana ushambuliaji na ikawa na wastani mzuri sana wa magoli msimu ambao unafuata.
Yes, kwa sababu Mukwala akiwa na Ateba waliprove. Nafikiri waliprove vizuri sana. Mabao zaidi ya 26 kwa ujumla wao wote. Inawezekana sio takwimu mbaya sana, lakini inawezekana Mukwala aliumaliza msimu vizuri kuliko Ateba. Hicho ndicho kinachompa moyo kwamba inawezekana msimu ujao bado akaendelea kusalia kuwa miongoni mwa machaguo mazuri ya kocha Fadlu.
Of course.
Unakumbuka hata Nabi alivyokuja hapa Tanzania, kulikuwa kuna tetesi kwamba Kaizer Chiefs wangeweza wakamchukua Steven Dese Mukwala, lakini anaonekana ameendelea kusalia kwenye kikosi.
Of course.
Kwa hiyo yeye na Soa kama itatokea wanabaki, kwa sababu hatuja prove na hakuna official statement ya club kwamba watakao baki ni Soa tu na Mukwala.
Mukwala.
Bado tunaamini Ateba yumo na hata safari ya pre-season yupo kwenye kikosi na amesafiri na timu. Kwa hiyo inawezekana kusafiri na pre-season ni jambo moja, lakini ni jambo la pili mwalimu kusema hawa ndio nitakao wataka.
Of course.
Na ukumbuke Ateba ilikuwa ni choice ya mwalimu mwenyewe. Wakati alivyokuja Simba, washambuliaji alikuwa ni Mukwala, alikuwa ni kijana yule Valentin Mashaka, sio?
Of course. Sahihi.
Alikuwemo na Freddy Michael Kouablan, alikuwemo na Pao Marijobe. Wao ndo baadaye wakapewa thank you, akaingizwa Ateba ndani ya kikosi. Kwa hiyo bado mwalimu anaweza akasema, je, chaguo langu lilini prove right ama wrong? Yeye ndo atakayetiki kuthibitisha kwamba of course sitakuwa na mpango naye. Lakini kuna walimu wengine watakwambia nataka niendelee kubakia na strikers wangu wote watatu hawa wa kigeni kwa sababu naamini na michuano mingi.
Of course.
Kuna michuano kama ya CRDB ile nitamhitaji Ateba. Kuna michuano ya ligi sana nitamhitaji labda sana Mukwala na Soa. Kuna game za Champions League inawezekana Soa akawa na majeraha. Vipi Mukwala akiwa na issue za disciplinary, labda ana kadi za njano, afu ndo ai bwana kumbe ningekuwa na ule jamaa ndo leo angetakiwa asimame pale juu.
Of course.
Kwa hiyo walimu bora huwa hawaumizi kichwa.
Kwenye namna gani watapata mchezaji bora. Walimu bora huwa wanaumiza kichwa kwenye kuwa na kundi la wachezaji bora, nani nampiki kuanza naye kwenye kikosi. Hichi ndio huwa kinaumiza sana walimu bora.
Huyu ni mshambuliaji Jonathan Sowah ambaye GODLISTEN Muro amemchambua kwa uzuri sana kuhusiana na ingizo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anaenda kuongeza nini ameelezea GODLISTEN Muro, lakini pia anaenda kuongeza mchango gani, yote amewekwa hadharani. Hao ni wachezaji wa kigeni ambao tumewachambua katika kikosi cha Simba. Jonathan Sowah, Rushine kutokea kule South Africa, lakini pia Alassane Kante tumewaweka hadharani kwa pamoja. Wachezaji wazawa kwa haraka haraka, GODLISTEN Muro ameongezeka Daudi Semfuko katika kikosi cha Simba. Huyu ni kiungo, lakini yupo pia Morris Abraham ameongezeka katika kikosi cha Simba. Tuanzie hao wote ni viungo. Eneo la katikati la Simba wamekuja na hawa wazao wawili. Semfuko pamoja na Morris Abraham. Tuanzie na Daudi Semfuko ambaye anatokea kule Coastal Union.
Hivi ni wawili tu eh? Mpaka sasa hivi wa ndani ni wawili tu.
Morris wa ndani, of course Semfuko, Morris Abraham.
Bas. Hakuna mwingine.
Ni hao hao wawili of course.
Ya, kama watatambulisha manake tunaendelea kusubiria.
Sahihi.
Dirisha si lafungwa mpaka Agosti. Agosti 30 nafikiri.
Agosti 30 ambayo kuna mwezi karibuni mmoja hivi.
Kuna karibia mwezi mzima, lakini pia kuna kale ka time kanatolewaga cha nyongeza kwenye michuano ya CAF.
Ya kimataifa.
Michuano ya CAF waga kuna nyongeza ya madirisha.
Of course.
Nafikiri ukiwa unaelekea makundi na kuna ile ukiwa baada ya makundi kuelekea robo finali. Hayo ni madirisha mengine mara nyingi yanakuwa katikati hapa kabla ya lile dogo la Januari.
Sahihi.
Lakini yes, hawa wachezaji wawili wote wako kwenye eneo la kiungo. Ni wachezaji ambao ukiwatazama profaili zao kiumri na matumizi yao kwa hivi vilabu vigogo, hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kuvaa jezi kutumikia hizi timu mbili kubwa, kwa maana zikiwa kwenye top form kama sasa tunavyoziona zinashiriki michuano ya Afrika kwa ushindani, sio tu kwa ushiriki.
Of course.
Morris Abraham na Semfuko nafikiri wote wana faida moja kubwa, bwana Singano.
Of course.
Wamewahi kuvaa jezi ya timu ya taifa kuanzia ngazi za vijana. Yaani unajua moja kati ya sifa bora ambazo vilabu vingi duniani vinapenda, wala huyu mchezaji awe na CV inayemuonyesha ameshawahi kuitumikia timu ya taifa.
Taifa.
Unajua timu ya taifa inaongeza vitu vingi sana kwenye profile ya mchezaji. Kwanza inakuonyesha huyu mchezaji pamoja tu na kuaminika kwenye taifa lake kwamba anaweza kupeperusha bendera ya taifa husika. Huyu ameshashiriki michuano ya kimataifa. Unajua mchezaji kushiriki michuano ya kimataifa unadili na vitu vingi ikiwemo ile homa, fever ya michuano.
Michuano.
Leo utakutana na vijana wametoka Morocco, South Africa, Misri, Ghana, Senegal.
Of course.
Unajua zile sura unakutana nazo, unakutana na game, wanakupa game ngumu. Kesho wamekuwa na wenyewe wako senior team na wewe umekuwa uko senior team. Huna ambacho unakiona kigeni. Ugeni utakuwa tu ni mbinu za walimu dhidi ya hawa wachezaji. Leo Lamine Camara aliyekuwa Senegal si yuko Monaco. Akirudi kucheza timu ya taifa ya Senegal kama juzi kwenye AFCON iliyopita 23 2024.
Of course.
Sio? Utasema okay, tulikutana naye kwenye under 17 fulani, kwenye under 20 fulani. Bwana ni yule yule. Labda tutapishana tu kwenye intensity ya game. Hiyo uwaga ni nzuri sana player akiwa ameshatumikia ngazi za vijana. Kwa hiyo ile Serengeti Boys ni under 17 eh? Ngorongoro ndo inakuwaga under 20. Zote amezitumikia kwa kiasi cha juu juu mno. Sasa nikiwatazama hiyo ni character bora, ni miongoni mwa sifa nzuri ambayo wanaweza kuwa wamezibeba. Lakini uwezo wao mzuri wa kutumika kwenye vilabu walivyovichezea. Kuanzia Morris Ibrahim akiwa Ulaya Mashariki, lakini Charles, kwa maana Hussein Daudi Semfuko tumemuona vizuri kwenye ligi yetu. Sio?
Of course.
Kuanzia Coastal iliyomaliza nafasi ya 4 ikaenda michuano ya kimataifa shirikisho last season chini ya David Ouma. Inawezekana moja ya partnership bora ambazo nilikuwa nazitazama kwenye ligi yetu. Si utasema Aucho Mudathiri, si Ngoma pamoja na Kagoma. Si kule utaenda si ya Akaminko, si na Mtasingwa Adolf. Brother wezi amini. Kulikuwa kuna partnership nzuri sana ya Grayson Gerard Gwalala, Triple G na Semfuko pale Coastal. Hawa ndio waliwezesha kumaliza nafasi ya 4. Hawa ndio waliwezesha kwenye msimu wa 23-24 kumaliza kama timu ya pili kwa ubora kwenye kuzuia. Walikuwa wameruhusu mabao 19, Yanga mabao 14. Msimu wa 23 24.
Of course.
Achana na huu ulioisha, ule wa nyuma yake. Kwa kama ndio hawa katika umri mdogo walikuwa nguzo muhimu kwa kikosi cha David Ouma, golikipa akiwa Lei Ngumbi Matampi, Defenders ya kina Lameck Lawi, eneo la juu akina Mabadi, kina Dennis Modzaka, lakini hawa vijana waliweza kuifanya Coastal kuwa dume ngumu kufungika. What if kijana kama Semfuko anakwenda kukutana na Fadlu, moja ya master tacticians wazuri ndani ya kiwanja, moja kati ya makocha ambao wanasifika kwa ubora wa kudevelop, kuziendeleza na kuziboresha talent.
Of course.
Tumeshuhudia Fadlu akiziboresha talent za wachezaji wengi sana, kina Hamza hao, sio akina Nouma, unamzungumza Kagoma, unamzungumza kijana kama Chasambi, unawazungumza hata kina Mukwala, kina Mashaka na kadhalika. Fadlu amedevelop sana uwezo wao ndani ya kiwanja. Kwa hiyo inawezekana chini ya Fadlu kuna miles zingine Morris pamoja na Semfuko wakazitembea na kuongeza profile yao kwenye ubora. Na bahati nzuri ni kwamba kuna level ya training ambao anakwenda kutana nayo tofauti.
Of course.
Semfuko kiwango cha training alizokuwa anapata na facility akiwa Coastal ni tofauti na atakavyokuwa anapata akiwa Simba, Which means michuano ya kimataifa hiyo ndani ya ligi kuu, hizi ni timu ambazo nawaambiaga wadogo zangu wengi hawa wanaocheza football kwenye ligi au wa daraja la kwanza au wale wa timu za vijana, nawaambiaga bahati nzuri ni kwamba ukienda Simba au Yanga, hizi ni timu ambazo wakati wewe unapambana kuboresha kiwango na kukua, kwamba unasema mimi mchezaji kijana nakuwa, hizi timu haziangalii tu unakuwa, zinaangalia na matokeo ya kila mechi.
Akiwa Simba.
Kwa hiyo ile pressure wakati mwingine huwa either ikambuild akawa mchezaji bora, ama akikosa kuwa na ile mental toughness, ukomavu wa kiakili, akawa anapotea labda kwa kupanic. Lakini chini ya benchi la ufundi kama Fadlu na ana watu ambao ni good psychologist, wana uwezo mzuri sana wa kutengeneza mental strength ya mchezaji, inawezekana tukawapata wakiwa katika ubora na ikawa sio faida tu kwa Simba, mpaka kwenye national team wakakupa kwa ubora. Lakini factor zao tu ni kwamba Semfuko ni kiungo mzuri akitokea chini hapa kwa kina Kagoma, one of the best, au akiwa juu kwenye namba 8, wakati Morris anaoperate maeneo matatu kwa ubora. Namba 8 anacheza vizuri central midfield, anaweza kucheza namba 10 attacking midfield, lakini anaweza kutoka kwenye flanks kwenye maeneo ya pembeni na akakupa kwenye kiwango kizuri.
Yes, wachezaji ambao Simba wamewasajili wote tumewaweka hadharani, ambayo tayari wametambulishwa mpaka hivi sasa. Comment nimesoma nyingi, mnauliza kwamba ni wachezaji gani ambao wametambulishwa. Tumeanza kumchambua Rushine kutoka Afrika Kusini, lakini Jonathan Sowah, Alassane Kante, Semfuko, lakini pia Morris Abraham. Hao ni wachezaji ambao tayari Simba wamewatambulisha. Nikisoma message kadhaa hapa, anasema anaitwa Yakuba Mchako, anasema kaka Faisal tayari kasaini Simba. Bwana Muro, natumai tumewazungumza wachezaji na tumewachambua wanaenda kuongeza nini katika kikosi cha Simba. Comment nyingi hapa nikisoma ni kuhusiana na Faisal, ambao jina linaimbwa sana kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Faisal
Awali Fadlu Davids alitamka akasema ya kwamba anahitaji namba 10 mzawa ambaye ataenda kuongeza nguvu katika eneo la namba 10.
Yes.
Jina la Faisal linatajwa na comment nyingi zimekuwa ni Faisal. Vipi kuhusiana na huu mchezaji? Ni mchezaji ambaye wa aina gani? Lakini pia Fadlu alitamka kuhitaji namba 10 mwingine wa kizawa, jina la Faisal lipo hadharani. Tulichambue hili jina la Faisal. GODLISTEN.
Yeah, Fadlu alizungumza na unakumbuka, unajua alizungumza wakati gani? Simba baada ya mechi dhidi ya Stellenbosch nakumbuka. Kama sio Al Masry.
Of course.
Kwenye press conference baada ya mchezo. Na akizungumza namba 10 mzawa, lakini mwenye kiwango cha juu. Sasa watu walivyo connect dot wakagundua hakuna namba 10 mzawa bora zaidi mzawa.
Of course.
Hata ukichanganya na kundi la wageni bado kwenye tatu bora anaingia ya namba 10 bora bora.
Of course.
Inawezekana hakuna namna tutatumia muda mrefu sana kumzungumza Fei.
Of course.
Hakuna namna tutaweka maneno ya ziada, atakuwa so special. Fei ni namba 10 aliyekamilika. Tukisema namba 10 aliyekamilika, mambo matatu yatimie. Namba 1, uwezo wake mkubwa wa kuifanya timu ipendeze kwenye eneo la juu.
Timu kupendeza eneo la juu, maanake mipira ikifika kwenye zile mita 30 kwenda kwa adui, muone kuna solution zinatengenezwa, kuna passes, timu ina flow. Ikifika kwake uione timu ina flow kwenda mbele. Akiwa na mpira yeye, uone wachezaji watatu, winga wawili na striker juu, wakiwa wanaenjoy kutafuta nafasi wapasiwe.
Of course.
Lakini namba 2 awe na uwezo sawa kupiga pasi sahihi za mabao, assist. Na sifa ya tatu, ikitokea ana uwezo wa kufunga, afunge vizuri inavyowezekana. Sababu yeye ni yuko karibu zaidi na lango la mpinzani kuliko viungo wengine hawa wakabaji. Yeye yuko karibu zaidi na mshambuliaji wake, kwa hiyo tunasema yuko karibu na lango la mpinzani. Kama ana uwezo mzuri wa kufunga ni the best. Sasa Fei anazo hizo zote, ni mchezeshaji mzuri wa timu, sifa namba 1. Ni ana uwezo mzuri wa kutengeneza assist za mabao kwenye distance yoyote. Fei anapika mabao akiwa ndani ya box, akiwa karibu na box na akiwa mbali. Rejea bao la kusawazisha dhidi ya Simba, bao la Zidane Sereri, ilipigwa pasi nyuma ya mstari wa katikati brother.
Of course.
Inahitaji kuwa na jicho la tai. Unamfahamu tai?
Tai,
Eagle. Miongoni mwa ndege ambao wanahesabika kuwa na vision, uwezo mkubwa wa kuona mbali.
Of course.
Sasa Fei ni miongoni mwa manamba 10 wachache wenye jicho la mbali sana kwenye kutengeneza pasi za mabao, iwe kwenye national team, akiwa Young Africans, akiwa Azam FC.
Of course.
Sasa huna namna, utamzungumza, lakini end of the time lazima uheshimu vitu vinavyoitwa mikataba. Mikataba huwezi kuiacha kuizungumza.
Sahihi.
Kwa nini huwezi kuacha kuzungumza mikataba? Hii ndiyo miongozo iliyowekwa na FIFA ambayo ipunguze vurugu mechi na tunasema mambo ya kienyeji kwenye football. Leo hii kusingekuwa na mikataba, kuna timu zingekuwa zinaweza kumchukua hata mchezaji miezi mitatu, zikavunja benki, zikaweka hata bilioni 50.
Ni sahihi.
Sisi tunamtaka tu tumpate. Lakini kwa sababu ya mikataba ndio maana sheria na kanuni zinafuatwa. Sasa kwenye mkataba wake inahesabika na bado ana mwaka mzima na Azam.
Of course.
Kishakuwa na mwaka mzima, manake unapaswa either uutumikie ama wanaokutaka waende walipe, na baadhi ya vipengele vilivyowekwa. Kiukweli nimeona hizo message ukizisoma ni nyingi zinamhusu Feisal, lakini to be honest bado sio mchakato ambao ni rahisi kukamilika, kwa sababu una vipengele vingi vingi. Si vigumu, kwa sababu fedha huwa inafanya mambo magumu kuwa rahisi. Florentino Perez, rais wa Madrid, alishajisemea hakuna kisichouzika.
Of course.
Wewe tuambie tu bei, tutajua hata tutakopa wapi, tutalipa.
Of course.
Si kwamba mkataba hawezi kuvunjwa, lakini ndani ya mikataba ndio kuna vipengele. Utaambiwa timu fulani ambayo ilimuuza itataka ipate mgao, timu yake itataka ipate faida hii. Kama unaweza kufika kwenye hizo gharama, wakakwambia bilioni 3 unaweza kutoa, watu wanatoa. Si wanataka furaha? Ukitaka furaha lazima uigharamie. Lakini kwa sasa tuseme tu, kwa sababu Simba na statement rasmi bado haijatoka, Azam hakuna statement iliyotoka, tubakie tu kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Florentino Jean Florent Ibenge pale Azam, na Simba iliyowasajili ni hawa tuliowaona wametambulishwa, japokuwa tunafahamu wengine wameshasajiliwa, imebakia utambulisho, lakini katika hao bado jina la Feisal halipo.
Of course. GODLISTEN, unafuatilia taarifa nyingi za usajili, kikiwa kipindi cha usajili.
Naam.
Taarifa umezungumzia mwanzo, jana uliongea na Kigogo, kiongozi wa Simba kuhusiana na Ateba.
Yes.
Vipi taarifa zako za usajili kuhusiana na huyu mchezaji Feisal Salum kutimkia Simba, wewe kama GODLISTEN Muro?
Yes, nafikiri kwa watu wa karibu wanasema inawezekana dili ilikuwa ni ina asilimia nyingi za kutimia, lakini tunasema limitation, eneo la mipaka ambayo inawekwa ni mkataba wake yeye na club, ambao sasa hapo haitakuwa ni swala la Fei na Simba. Inawezekana Fei akakwambia I'm very ready kwenda kucheza, lakini baadaye unajua itakuwa nani kati ya Simba na Feisal. Hii ni kama ndoa inafungwa. Yaani wewe bwana Singano, sawa bwana Singano, umekubali bwana kwa familia ya bwana A nitakwenda kuoa, na wamekukubalia kabisa.
Of course.
Baadaye si litakuja sasa swala la bwana A na baba yake Singano ama wazazi wake Singano ama walezi wa Singano. Jamani mkutane sasa, tukubaliane hapa jamani, huyu mwanetu kuna A B C D na nyie mnasemaje? Kuna 1 2 3. Kuna hichi jamani, hem tukitengue kwanza hichi kitendawili, hawa tuwape baraka zao. Sasa mikataba ndiyo huwa tunasema inabakia kuwa kitanzi pekee kati ya mchezaji na klabu yake, ambao ndo ataishawishi klabu husika inayomtaka kwenda kukaa mezani. Kwa hiyo hapa kinachozingatiwa sana kwa sasa Ni Simba dhidi ya Azam, kuna eneo anakutanishwa. Kama hakuna eneo aliyokutanishwa na Fei bado ana mkataba na Azam, maana yake utataka kuingia kwenye migogoro ya sheria za football na mahakama za usuluhishi wa kimichezo CAS iingilie kati, migogoro ianze mingi. The best ni vipengele gani vya mkataba vinahitaji kutimizwa ili kila kitu kiende sawa, kwa sababu players hawanaga shida. Player atakwambia, "Ah, bwana, timu yenu mimi mbona dakika 2 tu," lakini end of the time mjoni na uongozi wangu na nyewe onyesheni nia yenu. Nia ni nini? Sio maneno, Figa zilizoandikwa.
Of course.
Tunaweza tukamwaga mchuzi pale, wali mkavu, au sio?
Na ukiwatazama Azam ni kama anahitaji pesa nyingi sana kwa Faisal.
Yeah, of course wamekuwa wakizungumza kwa kiasi kikubwa, na unakumbuka inatajwa dau la dola 500,000, zaidi ya bilioni 1 na ushei hiyo. Inatajwa pesa ambayo Young Africans watapaswa kufaidika nayo kama pasenti ya kumuuza Fei. Kuna wapo wanahitaji bilioni 1, kuna wapo wanataja 20% ya mauzo, kuna wapo wanataja sio 12%.
Of course.
Zote hizo tunasema zinabakia kwenye makabrasha ya hizi timu, lakini end of the time hivi vipengele vipo. Ndio maana unakumbuka hata Simba walivyomuuza Mazembe Samatta waliweka kipengele, Samatta atakapotoka Mazembe kwenda timu nyingine kuna amount tutapata. Leo hii hivyo ni vipengele vinawekwa na timu nyingi ili ile timu kwa maana ya sehemu ya pili au ya tatu ya timu ya mchezaji afaidike nayo pia. Lakini kuhusu yeye kwenda Simba, to be honest, bado dili haijakamilika. So far so good.
Bana mtazamaji wa Cawabe Sport unatufuatilia hivi sasa, natumai GODLISTEN Muro amejibu kwa uzuri sana kuhusiana na Faisal Salum. Komenti zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mchezaji huyo, natumai amekata kiu ya mashabiki ambao wanatufuatilia hivi sasa. GODLISTEN, nikipitia komenti mbalimbali hapa wadau wakiwa wanauliza kwamba kaka, napenda uchambuzi wako, unajua sana.
Asante.
Lakini pia asema kipindi nyuma mwiko wanamtambulisha Mkude walijizima data kwa sababu huwa Simba ni lidude likubwa sana. Ni hizo ni baadhi ya comment ambazo
Mkude ilikuwaje kama unakumbuka?
Mkude walijizima data, sijaelewa amemaanisha nini.
Au kuna tukio moja, kuna timu moja wapo ishai kufanya kama vile jezi imeunguzwa moto hivi ikateketea hivi, alafu baadaye akashushwa mtu. Lakini nakumbuka hata wakati Niyonzima anaondoka, Niyonzima anatoka Yanga kuja Simba, nafikiri kuna tukio la jezi kuunguzwa pale.
Kuja Simba, of course.
Of course huu ni uhasama.
Ni kama Simba jana umejibu kwa Jonathan Sowah.
Of course inatokea. Yeah, lakini nikwambie kitu Singano, dunia nzima hii ipo brother, ipo. Owen, Michael Owen, mchambuzi wa sasa wa michezo England, wakati akiwa Liverpool, unajua Liverpool ni mahasimu wa Manchester, alizurura sijui kaenda Madrid, kaja Newcastle, mara Stoke City, ila alivyovaa tu jezi ya United, Liverpool akamtoa kwenye familia yao.
Of course.
Na bahati mbaya kilichouma Liverpool, Owen aliwapiga Man City mwaka 2009 bao la maana sana, Manchester anashinda usiku sana 4-3. Mechi ishakuwa imekaza 3-3.
Of course.
Owen anapiga bao la ushindi, alishangilia kama vile Manchester ni timu yake ya utotoni. Liverpool akasema huwezi ukavaa jezi ya United ushangilie hivyo wakati wewe tumekulea hapa Liverpool. Kwa hiyo hiyo ipo. Utaenda Argentina Boca Juniors na River Plate. Utaenda pale La Liga Barca na Madrid. Luis Figo si alitoka Barca akaenda Madrid akiwa wa moto.
Wa moto kweli kweli.
Walibeba kichwa cha yule mnyama mmoja hatari sana. Kile kichwa chake wakakirusha uwanjani kuashiria huyu bwana kama Yuda hawezi kuwa msaliti. Kwa hiyo inatokea.
GODLISTEN, tumezungumzia kwa ukubwa sana kuhusiana na issue ya Simba Sports. Tumalizie kwa swali moja la mwisho, tuhamie kwa wananchi Young Africans. Usajili umefanyika. Tukiwa tunamalizia project ya Mwalimu Fadlu Davids. Aliyotokea mwaka jana tumeyaona, alikuwa anasema anatengeneza timu, ameingia sokoni mwenyewe kusajili wachezaji. Unaenda kuiona ni Simba ya aina gani msimu ambao unakuja kwenye huu usajili ambao ameufanya msimu huu?
Kwa hiyo Fadlu wakati anatengeneza timu kafika fainali ya shirikisho. Si hatari?
Of course unaenda kuiona Simba aina gani?
Yeah, of course inawezekana uwezo wa Fadlu kashajionyesha. Kwanza hapo tunaanza na yeye kwenye uwezo wa kuifanya timu kuwa ya kiushindani. Fadlu ameshajitambulisha kwa sababu msimu mzima tumemuona. Na attempt mojawapo tu kukuonyesha alifanya bora. Na sio mojawapo, niseme mambo mawili, amini matatu ambayo yamemtambulisha Fadlu bado anabakia kuwa kocha bora. Attempt ya kwanza ilikuwa ni kutuonyesha atapandisha viwango vya wachezaji.
Tunasema ile development ya standard za wachezaji. Amefanya hivyo. Kuna wachezaji wamekua, kuna wachezaji wamegrow chini ya Fadlu, akina Hamza hao, si ndio? Akina Jean Charles Ahoua, si ndio?
Sahihi.
Hao players akina Kagoma. Hiyo namba moja. Namba mbili, aliikuta Simba inacheza michuano ya shirikisho ikiwa imemaliza nafasi ya tatu msimu wa nyuma. Amepambana, timu imerudi kwenye hadhi ya Champions League na ilikuwa ina uwezo wa kubeba ubingwa wa ligi kwenye mechi ya maamuzi ambao alipoteza 2-0. Kwa hiyo mtu ambaye mpaka ligi inatamatika, mechi ya mwisho gap ni pointi moja, mechi ya mwisho ndio inaamua. Huyu si mtu wa kawaida, si kocha wa kiwango cha kawaida. Lakini namba tatu ni fainali ya kombe la shirikisho. Simba ilikuwa haivuki zaidi ya robo fainali katika mashindano matano yaliyopita. Waliishia robo fainali Champions League mara nne, wakaishia robo fainali shirikisho mara moja. Tena shirikisho hiyo wakiondolewa na Orlando Pirates ambaye Fadlu alikuwa kocha msaidizi wa Orlando chini ya robo fainali, kawapeleka nusu fainali na hatimaye fainali, na wakapoteza dhidi ya timu bora ya Berkane, Renaissance Sportive.
Of course.
Kwa hiyo utaona haya ni mambo matatu ambayo yamemtambulisha Fadlu kama the best. Sasa atarudia vipi ama kuboresha zaidi msimu huu? Hichi ndicho ambacho tunakizungumza sasa kuelekea msimu ujao. Maanake Fadlu atakachodaiwa cha kwanza ni ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu kama ulimaliza nafasi ya pili, tena mechi ya mwisho ndio iliamua, waonyeshe watu kwamba ile sare uliyoipata na Coastal, sare uliyoipata dhidi ya Fountain Gate, sare dhidi ya Azam, kupoteza mara mbili dhidi ya Young Africans, hivi nina uwezo wa kwenda kuvisahihisha na zile points ambazo niliziwini nikazirudia tena, ubingwa utakuwa mikononi mwake. Lakini waonyeshe watu kwamba kama itatokea utafika walau nusu fainali ya Champions League, inawezekana akawa ni mafanikio makubwa, sababu shirikisho ulifika fainali na Champions League imekuwa nafasi ya juu ni robo fainali. Atadaiwa kwenye hayo maeneo matatu. Sasa kwa usajili huu ambao umeuuliza, ni usajili mzuri, lakini tunarudi pale pale, usajili hauna tofauti na substitution kwenye mchezo. So unajua substitution, eh? Anaweza akaingia sabu mzee kapiga hat-trick, ila akaingia sabu mwingine akaenda kuwachomesha, au akaingia mwingine akaenda kupooza mchezo. Lakini kuna substitution inafanyika, mtu anaingia anakwenda kufanya game inakuwa live kabisa, timu inashinda mchezo. Kwa hiyo utaona Fadlu kwa usajili aliokuwa nao, mimi naamini ni usajili mzuri, pamoja na players ambao wanazungumzwa kwamba tayari wako ndani ya kikosi, wanasubiriwa tu utambulisho na taratibu zingine, akiwemo namba 10 mzuri kabisa Neo Maema, akiwemo kiungo bora kabisa kutoka Kenya Mohamed Bajaber, Wakiwemo players tofauti tofauti ambao wanaweza kaingia muda wote kwenye kikosi.
Of course. Of course.
Sasa ukiplus na hao kina Elie Mpanzu ndani ya kikosi, inawezekana Fadlu akawa na timu ya ushindani, whether ni ya kuchukua ubingwa, whether ni ya kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. By the way, tusubiri muda utatuambia.
Yes, kwa upande wa Simba tumemaliza hivyo GODLISTEN Muro kwa namna ambavyo Fadlu anaelekeaje katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia baadhi ya sajili ambazo wamezifanya kwa msimu huu. Tuhamie wananchi Young Africans. GODLISTEN, usajili ambao umefanyika hivi sasa, lakini pia chini ya kocha mpya Folz. Kuna athari gani ambapo kocha anakuwa mpya mwanzo wa ligi, lakini pia kuna faida gani kwa wachezaji kocha anapokuwa mpya mkiwa mnaanza msimu kwa pamoja?
Yeah, nafikiri Romain Folz si mgeni barani Afrika, lakini ni mgeni kwenye ligi ya Tanzania, sio?
Of course.
Na inawezekana faida kubwa ambayo iko nayo ni kugusa kwenye pointi mbalimbali za bara la Afrika. Guinea Horoya hiyo. Unazungumza Bechem pale Ghana. Hiyo ni West Africa. Afrika Kaskazini kakanyaga Pyramids kama kocha msaidizi. Kusini mwa Afrika kakanyaga Botswana pale Township Rollers, Mamelodi, Amazulu, katika nyadhifa tofauti tofauti, whether ni mkurugenzi wa ufundi, whether ni kocha msaidizi, whether ni kocha mkuu. Inawezekana kwa umri wa miaka 35 ukasema ni kijana mdogo, huyu mbona kuna baadhi ya wachezaji analingana nao, au wengine anawaambia kabisa shikamoo, lakini end of the time kuwa tu kwenye wadhifa wewe ni kocha mkuu, unalisimamia benchi la ufundi lenye ma assistant kadhaa, physical fitness coaches kadhaa, madaktari, physiotherapist na kadhalika, wewe tayari umeshapewa kwa maana ya mpini wa kisu, ukate unapotakiwa kukata. Ana Grupu zuri la wachezaji ambao wako ndani ya kikosi walimaliza msimu, ni waandamizi kwenye kikosi, na ana grupu la wachezaji wapya. Ana kazi namba moja kubwa hii kuwaaminisha kwanza players wake kwamba hii ni timu ambayo itatakiwa kubakia na ule moto iliyomaliza nao wa kutetea ubingwa mara 4 mfululizo wa ndani wa ligi na wa kombe la shirikisho la TFF la ndani.
Moja.
Lakini ana kazi ya pili kuhakikisha anaivusha timu kutoka kwenye hatua za awali kwenda makundi Champions League na kutoka makundi ambayo Yanga iliishia msimu uliopita kwenda robo finali ambayo Gamondi alifanikiwa.
Of course.
Sead Ramovic alishindwa mbele ya Al Hilal Omdurman, Mouloudia Club Alger, MC Alger, lakini vile vile walikuwa Tout Puissant Englebert Mazembe, wakapita Hilali na MC Alger. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kitapima ubora wake. Lakini pia nje ya hayo yote, hayo ni ya mwisho wa msimu. Kufika mwisho wa msimu kwa makocha hizi timu mbili waga tunafahamu kuna kimbembe. Yanga tu bingwa alimaliza na makocha watatu. Si ndio? Gamondi, Miloud pamoja na Ramovic.
Na Ramovic, of course.
Sasa kabla ya kufika huko kote kuna hizi mechi za ndani za ligi ambazo mara nyingi zina pressure. Kishapoteza tu back to back. Gamondi alifanya mazuri, lakini mechi ya Tabora tu na ya Azam zikamuondoa. Kwa hiyo hapa katikati unatengenezaje mazingira ya timu kuwa na consistency, mwendelezo wa matokeo mazuri. Mwendelezo wa matokeo mazuri utakuja kulingana na utayari wa wachezaji. Yaani ndio maana kocha anafukuzwa rahisi kwa sababu yuko peke yake, ama wako watano na benchi lake la ufundi la watu wake kadhaa. Huwezi ukafukuza kikosi cha wachezaji. Players wanabaki siku zote kwenye timu. Kiwango kishuka utatolewa kwa mkopo ama utauzwa ama utaachwa.
Utauza sasa.
Lakini kocha ni instantly, ukizingua wewe usubiri mwisho wa msimu tunamalizana. Kwa hiyo anapaswa kutengeneza hiyo imani kwa players. Na nikwambie tu siri moja. Players wengi duniani wanafanya vizuri sana chini ya walimu ambao wamesha prove. Yaani wachezaji wengi wanafanya vizuri chini ya walimu ambao wameshasimamisha mabango yao ya mafanikio. Yaani leo hii players wakisema tuko chini ya Ibenge, wanajua ni Ibenge ni nani? Kashachukua ubingwa wa CHAN na timu ya taifa ya Kongo, kashachukua sijui ubingwa wa shirikisho akiwa na Berkane.
Of course.
Kuna mtu akiambiwa Pitso Mosimane anakuja, yule player tu anajisikia raha hata kama mshahara analipwa kiwango gani cha chini.
Jina kubwa.
Ah bwana, niko na Pitso Mosimane bana, au sio bana?
Of course.
Niko na kocha fulani fulani. Kwa hiyo sasa yeye atapaswa kuwini saikolojia kwanza. Yaani kwamba yeye kwenye profile yake si kocha ambaye ameshashinda labda mataji makubwa, si kocha ambaye ameshaziongoza timu kubwa sana barani Afrika, lakini tuonyeshe kwamba tactics zako, uwezo wako wa kimbinu, uwezo wako wa kufikisha kile kilichoko kwenye kichwa chako kwenda kwa wachezaji kinaweza kikawapa solutions nyingi sana ndani ya kiwanja. Kwa hiyo wachezaji wengi wanashawishika na mambo mawili: ubora wa kocha kwa CV yake, bwana huyu ni Ancelotti, huyu ni Pep Guardiola. Lakini wengine huwa wanashawishika kwa uwezo wake wa kufundisha, wanasema hapa tutavuka. Ndio maana wachezaji professional wakigundua tu kocha huna jipya, yani huongezi kitu kwenye kile walichokuwa nacho. Hata wewe ukiwa unasoma shule, kuna mwalimu akiingia unasema like, huyu unamsikiliza huyu, hata kama hana jina kubwa, ila kuna kitu akikiongeaga kama anaongeza kitu, kuna namna unamheshimu, afu unakuwa tayari kumtumikia.
Of course. Of course.
Ila sasa mbona anachokifundisha hichi mimi najua, mbona sioni kipya? Sasa players wana hicho pia, na watakugundua wapi? Sio kwenye uwanja wa mazoezi, nikwambie ukweli, sio kwenye mechi rahisi. Wanakugundua kwenye moment game imekuwa ngumu, uwezo wa players wenyewe wanaona kabisa hapa tumefika mwisho, hatuwezi kutoboa. Kocha unaibuka na jambo lako, unasema fulani njoo nje, fulani nenda ndani kafanye hichi. Matokeo yakipatikana mazuri, players wanaanza kujenga imani na wewe, huyu mtu.
Na kocha.
Inawezekana kuna mechi ambayo players wanaona like hii mechi mbona imekuwa ngumu hivi, alafu mwalimu badala ya kuongeza striker mpate bao anapunguza, anaweka labda mawinga wanaotembea sana. Ikitokea ile mechi anashinda, players wana note tu kwenye vinotebook vyao, huyu Huyu ni genius.
Hata wachezaji nao pia wanakuwa wana noti,
Wanafanya hivyo. Ndio maana players tunavyosema professional players. Wewe ni professional, ndio maana uko mbele ya kamera za Cawabe, uko mbele ya mic za Cawabe, kwa sababu una kitu ambacho ukija nacho tutasema huyu mtu amejifunza, akafanyia kazi, anafanyia kazi. Kwa hiyo na players ni vile vile. Yaani mpaka unajaziwa zile ma ITC, unajaziwa leseni.